Maeneo yake ya uume wake ndo aingize kwangu mimi.
Hey.
Sehemu gani? Akaniambia natakiwa iwekwe sehemu za asili. Sasa mimi nikajua labda mimi mwenyewe ndo naenda kujiweka sehemu zangu za asili. Ikabidi nikubali haraka haraka, sawa. Naitwa Ashura Juma. Mkasa wangu kwa kweli unatisha. Ni kweli tajiri yani ni mzuri jamani, ukiwa tajiri ni raha sana, lakini matukio unayokutana nayo kwenye huo utajiri hapana. Maisha yangu yalikuwa ni mazuri tu, sema ndo ile tamaa. Tatizo sisi wanadamu hatupendi kulizika. Hata ukiwa unapata 2000, mimi nakushauri unayenitizama uwe unalizika.
Ndio.
Tatizo sisi hatupendi kulizika. Mimi nilikuwa na maisha tu, naweza kula, nalala vizuri, nalipa kodi, lakini tamaa ile ya kusema mbona mwenzangu anakula hiki kizuri, anatembelea gari, au yeye na mume wake wanaishi maisha haya, ndio ikanifanya mimi sasa niingie ambako sikutakiwa kabisa kuingia. Yaani mimi nilikuwa na maisha yangu tu, nafanya biashara zangu za kawaida.
Biashara gani?
Nilikuwa tu na kigenge cha kawaida tu, nauzauza tu mahitaji ya nyumbani, nyanya, vitunguu, nini.
Nyanya, vitunguu.
Na nilikuwa napata faida. Yaani kama nilikuwa na bahati ya kupata hela. Lakini wivu, nikawa na wivu kwa sababu kuna wenzangu naona wana maisha, tena nimesoma nao, wana maisha mazuri, ila sielewi hela zao wenyewe wamezipata wapi. Nikajua tu hapa inatakiwa mtu unatakiwa ujiongeze.
Jiongeze.
Hautakiwi ukae hivi hivi, biashara unategemea biashara moja, hapana. Hata ukifanya umalaya haisaidii, kwa sababu hela za kufanya umalaya na za kuzitafuta kwa njia nyingine ni tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ikabidi nianze kupeleleza au wenzangu wamefanikiweje. Wengine wamefanikiwa kwa uwezo wao tu, Mungu kawasaidia wamefanikiwa, lakini wengineo
Kuna wasiwasi kwa waganga.
nilikuwa amna, ni waganga. Hata wasiwasi nilikuwa sina, nijua tu huu ni uganga, kwa sababu mtu ghafla tu amekuwa na hela, yani hela chafu. Yani mtu hela kupa ya soda ni 50,000. Hiyo ya soda tu. Kwa ikabidi mimi niombe tu wanisaidie, na mimi nikakubaliana na hali, kwa sababu mtu unakuwa na hamu, huwezi jua nini kinachoenda kufanyika huko. Akikwambia kuna hili na hili na hili, unasema tu twende, mimi na shida na hela. Kwa hiyo nikapelekwa, rafiki yangu mmoja akanipeleka, ambaye ni ana uwezo mkubwa tu, akanipeleka kwa mganga wake.
Ndio.
Nilimpeleleza, japokuwa ilikuwa ngumu kunielezea vitu kama hivyo, havitakiwi mtu unamwambia ovyo ovyo, lakini mimi nijitahidi nikaongea naye. Tulikaa kama mwezi hivi, bado mtu nampeleleza, ananiambia tu hapana hapana. Mwisho wa siku akaona amechoka namsumbua, akaamua niambie kwamba mimi hela nimepata hivi na hivi na masharti yake ni haya na haya. Mimi sasa sikujali. Masharti yake kiukweli yalikuwa ni magumu. Yeye aliambiwa hela akitaka tena, ana chumba chake special ambacho hela zinajaa zenyewe tu. Akifanya sharti aliloambiwa hela zinaingia.
Ndio.
Aliambiwa kila siku usiku saa 6 inatakiwa akalale na baba yake mzazi.
Yeah.
Kwa atajua yeye atalala vipi na huyo baba yake atamfanya nini, ila akalale na baba yake saa 6. Ikigonga saa 6 awe ameshalala na baba yake. Mimi ndo nilimconvince, ila alikataa, akasema kwa masharti ya kule sitoyaweza. Kwa yeye amepewa sharti hilo, kwake yeye ni gumu. Mimi haelewi mimi nitapewa sharti gani. Kwa mimi ikabidi nikubali tu, kwa sababu nataka maisha mazuri. Ikabidi niseme nitafanya, yani atakavyoongea nitafanya, hata kitaka nilale barabarani usiku nitalala.
Mradi upate hela.
Si una shida na hela, huwezi ukaelewa chochote. Mtu ukiwa una shida na hela huwezi ukaelewa chochote. Basi akanipeleka kwa huyo mtu wake. Tukaenda siku ya kwanza hiyo. Tulivyoenda sasa, tumefika kule siku ya kwanza tu, sharti nililopewa yani kulisikiliza tu hadi mwili unasisimka. Lakini huko nyuma nilikuwa sasa tu, yani nitafanya chochote atakachosema mimi nitafanya.
Chochote niko tayari. Ndio.
Nilivyofika sasa, masharti niliyoanza kupewa, kaanza kuniambia kuna dawa kwanza inabidi unywe. Sasa mambo ya dawa si unakunywa tu, haina shida. Hii dawa inatakiwa isafishe mwili wako wote, ujiandae kuwa tajiri, yani mwili ukae kama mtu mwenye hela hela. Kwa nikae hapa sawa, dawa tu ya kunywa. Na dawa yenyewe hata haikuwa chungu. Yuko pembeni ananisubiria kwa sababu yeye tayari ameshajulikana na kazi yake inaendelea kila siku.
Kwa watu kunishauri mimi au rafiki yangu kuniambia hivi.
Yeye kama yeye kukutia moyo.
Lazima kutia moyo, sasa nimeyataka mwenyewe. Alikuwa hataki nianze kugeuka, maana unajua watu tukifika kule unakuta mtu amefika tu ameambiwa kitu fulani kashaga hili. Mimi hapana sitaki. Unakuta umeambiwa muue mzazi wako utaweza? Unaanza kukata. Sasa yeye akawa yani hizi hela utaenjoy, jikaze, fanya fanya yani kama uoni vile. Kwa akawa ananishauri na mimi nashaurika. Tena ukiwa unashauriwa ndo kabisa. Kwa ile dawa nikanywa. Nimemaliza nikajua tu labda ni hiyo hiyo dawa. Akaniambia kuna dawa nyingine tena. Dawa nyingine nikajua tu ya kunywa hii. Sawa nipe. Akaambia hiyo inatakiwa tuweke huko chini. Uweke huko chini tena dawa. Hamna sehemu za asili, maana mimi nilimuuliza sasa chini ipo chini ya sehemu nyingi, ni chini ya hapa kabisa au chini ya sehemu gani? Akaniambia natakiwa iwekwe sehemu za asili. Sasa mimi nikajua labda mimi mwenyewe ndo naenda kujiweka sehemu zangu za asili. Ikabidi nikubali haraka haraka, sawa. Kumbe nikajua naenda kuifanya mwenyewe, ananielekeza jinsi ninavyoenda kuiweka.
Kama vile vidonge vya kutolea mimba nini.
Na mimi ndo nikaelewa hivyo kwamba naenda tu kuweka mwenyewe, ananielekeza jinsi ya kufanya. Kumbe sio hivyo, yeye ana maana yake, ila sasa hakutaka kunifungukia kabisa. Ikabidi nimuulize sasa naiwekeje hii dawa? Tuingize huku sasa sehemu za asili. Sasa ndo nikaa namsikiliza kwamba natakiwa uingizeje hii sasa dawa. Kumbe nataka apake maeneo yake ya uume wake ndo aiingize kwangu mimi.
Hey.
E bwana, mambo vipi? Ninakuomba sana wewe mtazamaji uangalia hii video na unifuatilia update zangu. Ninaomba sana uchangie hii media ili mradi tupate kupush kufanya kuleta story nyingi na nyingi ambazo tuwafikie watu, kwa sababu kumfikia mlengo nao ni gharama, kufata story sehemu nao ni gharama. Basi tunaomba tusapotiane kwa chochote kitu. Tuma katika namba hizo hapo za Airtel Money.
Sasa hapo akiingiza si ataendelea kukoleza huko huko ndani.
Hicho kitu nilikataa. Nilikataa, lakini sikuelewa nilifanyiwa nini. Nikakuta tu najisikia ni kama mtu ambaye ametoka kufanya nini? Kufanya tendo la ndoa. Yani sikuelewa ile dawa ameiwekeje.
Kwa tayari akaiweka.
Tayari nikakuta mwili wangu wote umesisimka, sielewi, mtu ameshamaliza ishu yake muda mrefu.
Na wewe hapo umechoka au ulikuwa bado na nguvu?
Yaani nimechoka, yani sikuelewa alinipulizia sio ni dawa, sikuelewa. Maana nishakuwa nimekataa kabisa. Ina maana pale akaona mimi kinachofuata nitaondoka. Ikabidi sasa afanye manduva yake, sijui anayojua yeye, akanipulizia sijui dawa, sijui anajua mwenyewe, nikashangaa tayari yani nimeshatumika sielewi.
Ehe. Baada ya hapo ikaweje sasa?
Basi mimi sikuelewa, ikabidi tu nikaushe kama sijaelewa kitu, maana kitu hicho kimefanyika mimi sikuona. Akaniambia kuna kitu kingine natakiwa nikupe. Kitu gani? Nikaona sasa mambo yanakuwa mengi. Kitu gani tena? Akanipa kinyoka kidogo sana. Akaniambia hiki kiweke kwenye begi. Nilikuwa naogopa nyoka, yani sikuelewa hata nilimpokeaje yule nyoka. Nikamweka kwenye begi na akaniambia kila wiki inabidi niende kwake. Sikuelewa niende kufanya nini, aliniambia tu kila wiki inabidi urudi. Mimi kila wiki inabidi nirudi, ndo masharti yangu niliyopewa mimi. Na kitu kingine ambacho niliambiwa, yule nyoka nitakiwa nimtoe kwenye nanilia, nalala hapa, analala hapa.
Kama mume wako.
Haijalishi naogopa siogopi, nitajua mimi.
Kwa ina maana sasa kama nalala hapa unalala wewe, ulikuwa hauna hata mchumba, mbebezi nini, weekend labda ukufikiria hicho kitu.
Ndo nikaanza kujifikiria kwamba mfano mtu wangu amekuja wapi, mpenzi nilikuwa naye, sasa najifikiria akija sasa nitafanyaje?
Na hapo mpenzi wako tayari ushaaliwa mambo na mganga.
Nimeshatumika, lakini sikujua kama ataweza kugundua, maana mpenzi mwenyewe unakuta tumekutana muda kidogo, tumekaa hata siku 3 4 ndo anakuja. Sasa issue ilikuwa pale kwenye kuja sasa. Akikuta nimemlaza yule mtu itakuweje? Kwa hiyo ikabidi nijifikirie ndafanyeje fanyeje. Kwa hiyo nilivyoambiwa nirudi kila wiki kila wiki, ikabidi niende nikaongee na yule mganga. Kwamba mimi nina mtu wangu, nafanyeje sasa kuhusu nyoka yule umeniambia niwe nalala naye. Hela nilikuwa nazo sana. Tena hela zinakuwa nyingi. Nyingi, yani siwezi kuelezea hata begi gani sijui. Hela ni nyingi. Ila sasa mimi sikuwa na ninazo kwa sababu bado nilikuwa na ile hofu kwamba Kila wiki natakiwa niende kufanya nini? Bado kwa hata hela zile hata mshipa wa kuzitumia nilikuwa sina bado. Zilikuwa tu ndani mule. Najiuliza ile kila wiki naenda kufanya nini kwa huyo mganga kati tumeshamalizana na masharti ameshanipa. Kingine huyu nyoka nalalaje naye? Kwa mawazo yangu yakawa huko, hata hela sikuwa hata na mpango wa kuzitumia. Hela zilikuwa ni nyingi sana mule ndani.
Ni kwa mganga.
Yaani kakangu nilikuwa naenda, lakini kama nilivyokuambia mara kwanza, sijui anatumia dawa gani. Yaani unajikuta mtu umeshatumika tayari uelewi, na anakuambia nenda wiki ijayo uje. Tabia ikaendelea ikawa hivyo hivyo endelevu endelevu endelevu. Yaani kama kanipulizia dawa nisiwe naelewa, na nikiambiwa ondoka naondoka. Sasa baadaye nikaja kushtuka nikaona hapa kama natumika hapa. Kila wiki afu sielewi naenda tu, sirudi na dawa, sirudi na nini, na nyoka yule mule ndani anazidi kukua, yule kile ni kiumbe kinazidi kukua.
Ndio.
Nikaamua niache kwenda. Nikasema kama hela ziache. Mpenzi wangu mwenyewe tushaachana. Sijui alimloga, sijui alifanya nini. Tuliachana tugombana tena vitu vidogo sana, tukaachana.
Lakini hela ipo.
Hela ipo, ninayo hela ya kutosha. Tena mwenyewe akashangaa hela hizo umezitoa wapi, hata sikutaka kumwambia. Tukaachana na mtu wangu. Sasa nikaona sasa kama mganga anataka mimi kunifanya nini? Kunitumia mimi, yani kama kaniweka, sio kanipenda, sio ni ndo kazi yake, uhuni wake. Hata rafiki yangu hajai nihadisia kwamba yeye amefanyiwa vitu kama hivyo. Ila mimi nikaona tu huu ni uhuni ambao yeye mganga anao. Ina maana kila binti, na anataka mabinti tu, hataki wanaume. Unaenda kuomba utajiri, nitakiwa uwe mwanamke. Kwa nikaona hapa na masharti yake, hataki binti ambaye ni bikira, anataka waliotumika tu.
Yaani mganga anataka waliotumika.
Waliotumika tu, haitakiwi aende binti bikira. Kwa nikaona huyu sasa ni uhuni, unakuta
Lakini hela za kutosha.
hela ndo zipo, ila sasa mtu unatumika, uelewe umetumikeje. Hicho mimi ndo kicho nikera na nikaacha kwenda kwa mganga.
Ikaweje sasa hapo mganga ulivyoacha?
Niliacha kwenda kwa mganga, yule nyoka sikuelewa alipotea, sijui alienda wapi, sijui alikufa. Ila nikaanza kulala kwa uoga kwamba huenda yule nyoka atageuka atakuja kuniuma. Maana hata nilivyokuwa nalala naye hajaini zuru wala nini. Lakini nikakuta tu amepotea kwa sababu nimeshaacha kwenda. Hela zenyewe nikaona zio zinapukutika kidogo kidogo, sio zimepukutika zote, taratibu zinapukutika.
Biashara zako zinakufa.
Yaani kila kitu ambacho nilikuwa nafanya kiliharibika. Ina maana mganga kule alikuwa ameshaanza kuvirudisha vitu vyake. Rafiki yangu akanifuata. Sasa wewe vipi? Mimi nimepewa malalamiko kwamba hivi na hivi umeambiwa uende uende. Nikamwambia mimi siwezi. Ndio nilikubali masharti yoyote lakini hapana. Saizi mpenzi wangu nimekosana naye. Naishi maisha ambayo hata siyaelewi. Ndio nilikuwa nataka utajiri lakini sielewi utajiri gani kama huu. Akanishauri lakini sikumsikiliza. Mimi sikutaka kabisa kuendelea kwenda kwa mganga. Nikaona sasa kama huyu mtu amenifanya kama mimi chombo chake cha starehe.
Ili uwe umetusupport kwa namna moja nyingine, usisahau ku like, usisahau kusubscribe na usisahau ku comment. Mimi ni Ramshi Mastory au unaweza ukaniita Ramshi Effect. Meza yangu kuletea update. So story itaendelea, lakini kwamba ninaomba sana muchangie media yetu jamani.